Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Omba Omba wa Daraja la Salenda, na huu ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Tulipoishia katika sehemu ya 6 msimu wa kwanza ni pale ambapo Dr. Akumbukwe akiwa na Bwana Elia walikuwa wanajaribu kutoka katika ile ngome ya jamaa wa kuitwa nani ule Magodoro Anton. Walifanikiwa kumpiga risasi, lakini mwisho wa siku wakiwa wanasaidiwa na yule mwanamke kutoka Tanzania, wakiwa wanatoka ndipo mtoto wa rais alipomchapa risasi Bwana Akumbukwe za kutosha, na baada ya kukimbia kurudi ndani ya ile ngome. Wakati akiwa anabadilisha magazini alipigwa risasi ya begani na polisi walikuwa wameshafika kutoa msaada. Hapo ni wakati yule mtoto wa rais alipokwenda kummaliza kabisa Dr. Akumbukwe. Alikimbia kurudi kule kule alikuwa ametoka, na Dr. Akumbukwe alijitahidi sana kujiinua lakini alishindwa. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Gari la wagonjwa mahututi lilifika na kuwabeba kuwapeleka hospitali ili wakapatiwe matibabu zaidi. Umeona bwana? Basi hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 6, na hivi sasa tutaendelea katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni George Daktan na mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na unaipata simulizi kwa uzuri kabisa msimu wa kwanza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Na pia nikukumbusha na nikujuze kwa ajili ya channel yetu mpya inayoitwa SMX Media, ambako huko unakuwa unapata historia ya mambo mbalimbali au watu mbalimbali waliowahi kuwepo katika dunia hii ambao walikuwa na mambo ya kushangaza na kustajabisha. Lakini pia utaweza kupata kujua maajabu mbalimbali yaliyowahi kutokea katika dunia hii ya sasa na hata dunia ya kale. Lakini pia tutakuwa na mikasa ya live kabisa kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanaishi katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, ambao wamepitia katika majanga mbalimbali kama masuala ya uchawi, mapenzi, ushirikina na mambo mengi kweli kweli ambao tutakuwa tunaweza kuwahoji na wakatusimulia mikasa yao moja kwa moja kupitia studio hizi SMX Studios. Na pia kama wewe pia una mkasa wa maisha ambao ungependa kushare na ndugu jamaa na marafiki na jamii nzima ya SMX Media, basi karibu sana tucheke pia hata kupitia nambari yetu 0677062012. Wasiliana nasi na utupe mkasa wako na tutaweza kualika na kufika katika ofisi zetu na studio zetu kuweza kutoa historia ya mambo hayo ulioweza kuyapitia katika maisha yako. Tucheke kupitia nambari 0677062012. Unakaribishwa sana sana. Basi tunaendelea na sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Rais aliletewa taarifa za kushangaza kidogo. Anaambiwa Dr. Akumbukwe amepigwa risasi na yupo hospitali. Hana muda wa kupoteza, anaingia ndani ya gari na kwenda moja kwa moja mpaka hospitali. Hali iliyomkutana Dr. Akumbukwe inampa maswali. Amelala juu ya kitanda, hawezi hata kuongea, alikuwa kimya baada ya kufanyiwa upasuaji usiku mzima. Anachotaka nini yule mpuzi? Rais alimuuliza katibu mkuu yule ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Anataka dola za Kimarekani zaidi ya milioni 10, la sivyo anaweza kumuua mtoto wako. Mwambie na muue tu. Siwezi kabisa kutoa pesa yote hiyo kwa ajili ya mtoto. Ni pesa za wananchi nilizonazo wala sio za kwangu. Lakini bosi, mke wako amesema kwamba ni kiasi kidogo sana hicho, na ameagiza kwamba benki kuu itoe hiyo pesa haraka sana. Hakuna pesa ambayo inaweza kutoka benki kuu pale bila saini yangu mimi. Hivyo mpigie tu simu governor wa benki kuu pamoja na waziri wa fedha, waambie kabisa hiyo pesa hakuna kutoka. But what, George? Didn't you hear what I told you? Tell them we don't have that money for losers like him. If he need to kill her, tell him to do it early and we are ready to receive that body. I can't. Unajua anasemaje? Anasema lakini George nini? Haujasikia nilichokwambia? Kama anahitaji kumua, mwambie afanye hivyo mapema sana, sisi tuko tayari kabisa kupokea huo mwili. Ila siwezi kutoa hizo pesa. Rais alifoka kwa hasira sana mpaka katibu mkuu alielewa kwamba alikuwa hatani kabisa huyo mtu. Aliondoka haraka sana na kwenda nje ya chumba hicho. Alimpigia simu gavana pamoja na waziri wa fedha wasitie saini kwenye karatasi za pesa hizo. Hilo lilikuwa ni agizo la rais na kila mmoja alitakiwa kulizingatia. What kind of weed are you smoking nowadays? Is that your cheap wits made you be an idiot? What the is that to tell me? Don't you know how much I love her? Do you know how it's hard to push? If my daughter dies, you will die as well. I'm done. Anasema ni aina gani ya bangi unavuta siku hizi? Au hizo bangi zako za bei rahisi ndio zinaweza kufanya uwe mpumbavu? Unaniambia upuuzi gani hapa? Unajua kiasi gani nampenda mwanangu? Hivi unajua ni ugumu gani tunapata wakati wa kusukuma?
Kama mwanangu atakufa, basi na wewe utakufa, nimemaliza. Mke wa rais alipiga simu na kufoka kiasi hicho. Alikuwa na jazba kubwa baada ya kwenda na karatasi akitaka zisainiwe ili pesa itoke, na watu wote wawili walikataa. Alirudi Ikulu na kutaka kuingia ofisini kwa mumewe, alikataliwa kabisa. Hapo ndipo alipojikuta anampigia simu mumewe na kumpromoshia maneno hayo ya ajabu kweli kweli. Rais alikata simu na kuendelea kusimama pembeni ya Dr. Akumbukwe. Alikuwa anatamani hata mtu huyo afumbue macho aweze kuongea mawili matatu. Alikuwa ni mtu ambaye anamwamini sana, na kulikuwa na siri ya ukaribu wao hawa watu wawili. Mtafuta sehemu, nataka kucheza karata. Rais alimwambia mmoja ya walinzi wake, na mara moja alitoka mpaka kwa mkuu wa hospitali hiyo. Alikuwa yupo tu ndani ya chumba chake tangu rais alipokuwa amefika hospitalini hapo. Alipomwona tu mlinzi wa huyo rais, tumbo lake likaunguruma mara mbili zaidi. Alimkaribisha kiti mtu huyo na kumwomba akae. Sikai, mheshimiwa anahitaji eneo zuri la kupumzika. Je, ni eneo lipi liko tayari? Aliuliza mlinzi huyo na kumfanya kijana huyo kufikiria haraka haraka. Eneo lipo bosi, naomba tu twende tu nikakuoneshe. Walitoka ndani ya chumba hicho na kwenda kwenye hilo eneo. Mlinzi alikagua kagua ili kuona kama eneo hilo liko sawa na salama. Alipohakikisha kwamba lipo sawa, salama na litafaa kabisa, alirudi na kwenda kumwambia rais eneo lilikuwa liko tayari. Waliongozana mpaka hapo. Walikaa kucheza karata kama michezo 10 hivi. Rais alikuwa anashinda kila mchezo mpaka kaona hawana ushindani, labda pengine kwa kuwa mawazo yao waliyaweka zaidi kwenye kuimarisha usalama wa bosi wao. Hebu mpigie simu Kazadi hapo, mwambie aje hapa, nataka anipe challenge kidogo. Nyewe wote hamna changamoto hapa. Rais alimwambia msaidizi wake ampigie simu mtu aliyekuwa anaitwa Kazadi aje acheze naye karata. Kazadi mcheza kamari maarufu ndani ya jiji la Harare. Maskani yake ilikuwa iko huko mitaa ya watu wenye pesa iliyojulikana kama Domboshava. Hakuna mtu mwenye kupenda starehe ambaye hakumjua kijana huyo mjanja mjanja wa mjini. Wacheza kamari wengi walimuogopa. Alikuwa anajua kamari ya kila aina na ukicheza naye basi lazima uwe tayari kulewa. Wakati akiwa anapiga simu muda huo, alikuwa yupo kwenye jumba moja hivi la kamari akicheza kama kichwa, yani akiwakilisha upande wa mwenye kasino. Baada ya kuona kwamba ameingiza faida ya kutosha, alichukua begi lake na kutoka nje, lakini kuna mwanamke alikuwa anamfuata nyuma. Alisimama ili kuongea naye, maana alikokuwa anaenda hakuhitaji kabisa kuongozana na mtu yoyote yule. Utaacha lini maisha haya? Mbona haufikiri kuhusu familia? Wazazi wako je? Na mimi? Mbona nawaza zaidi pesa na starehe kuliko hata maisha yako? Pesa zina mwisho, Kazadi. Hata starehe kabisa zina mwisho. Upendo wa familia ukiukosa sasa hakuna sehemu utakuja kupata tena. Aliongea mwanamke huyo kwa machozi yakimlengalenga. Kazadi alimtizama kwa huruma sana, kisha alitoa burungutu mmoja la pesa na kumtupia chini, kisha aligeuka na kuendelea na safari yake. Kazadi, mkeo alijifungua mtoto wa kiume. Kanituma unipatie jina tumuite nani? Kauli hapa ilimshtua sana. Hakutarajia kama siku hiyo angepewa taarifa hizo. Akamrudia huyo mwanamke na kumshika mkono, na muda ulikuwa umeenda sana. Ni vile tu walikuwa wako maeneo ya mjini, ila ingelikuwa kijijini muda huo pangelikuwa ni kiza kinene. Nenda mwambie Vanilla, mumewe nampenda sana, na siku nikirudi nyumbani basi nitakuwa nimerudi nyumbani moja kwa moja. Mwambie awalee wanangu katika maadili ambayo yatafanya wasichukue tabia zetu hata moja. Huyo mtoto mwambie amuite Jason. Pesa niliyokupa ni nyingi sana na itawatosha kabisa kwa mahitaji ya mwezi mzima. Msalimie mumeo na baba na mama pia wasalimie. Tutaonana tena dada eh. Kazadi aliondoka na kumwacha mwanamke huyo ambaye alimuita dada, akiondoka na kwenda kuingia kwenye gari, kisha aliondoka na kumwacha dada kumsindikiza kwa macho. Kazadi alijitenga na familia yake tangu akiwa na miaka 12 baada ya kutoka kijijini kwao Kadumure na kukimbilia huko Domboshava kwenda kutafuta maisha. Baba yake ambaye alikuwa ni mlinzi wa kampuni moja ya kuchimba madini alimtafuta kwa muda mrefu ili kumrudisha shule, lakini hakumpata. Baada ya miaka mingi kupita, walikutana na maisha yakaendelea kama kawaida. Kazadi alianza kurudi nyumbani na kuwasalimia. Muda ulifika wakagundua Kazadi alikuwa ni mcheza kamari mkubwa. Walianza kumshawishi aache, lakini Kazadi aliwaambia hawajui ni kiasi gani ilivyokuwa ni ngumu mcheza kamari kuiacha kamari. Kuna ndoa ngumu kuvunjika, teja na unga, kamari na mcheza kamari, maraya na ngono. Hizi ndoa ni ngumu sana kuvunjika. Hizi ndio ndoa ambazo zinatenganishwa na kifo tu. Yaani kifo pekee ndicho kitakachonitenganisha na kamari. Yaani inatembea kwenye damu yangu mimi. Unadhani naanza vipi sasa kuweza kuacha? Kwa hiyo naomba kabisa muenjoy hizi pesa ambazo waga naleta hapa nyumbani, maana hata maisha yenyewe ya mcheza kamari yanakuwa ni mafupi sana.
But why Kazadi you choose to live in that way? Akimaanisha lakini kwa nini? Kwa nini umechagua kuishi namna hiyo Kazadi? Baba aliuliza kwa uchungu sana. Familia yote ilikuwa iko kimya kumsikiliza Kazadi atajibu nini. Maisha yanapangwa na Mungu. Nadhani kwamba niliandikiwa kuishi maisha haya. Hivyo tusishindane na hali ambayo nilionayo mimi. Naomba tu mniache isije kabisa mkanipoteza. Tangu siku hiyo familia yote iliacha kumsumbua Kazadi kuhusu Kamari kasoro dada yake aliyekuwa anaitwa Tera. Tera ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari Kadumule. Kila alipokuwa anakutana na Kazadi alikuwa anamkumbusha, lakini na yeye pia ni kama vile alikuwa anampigia mbuzi gitaa tu akitarajia kwamba kuna muda atacheza. Kazi bure tu. Ila hakuwahi kabisa kukata tamaa juu ya mtu huyo. Kazadi aliingia kwenye gari lake na kwenda kuonana na rais. Walijuana siku nyingi sana. Alifika kwenye hospitali hiyo na kuingia moja kwa moja mpaka kwenye chumba hicho. Alimkuta rais akimsubiri kwa hamu sana, na alipomuona tu alisimama na kumkumbatia. Da. Ni siku nyingi sana zimepita sijakuona. Kwa sasa hivi nipo tight, lakini lazima tu ningekuja kusalimia tu pale kazini kwako. Aliongea Mheshimiwa Rais huku akiwa anajiweka sawa kuanza mchezo na kijana huyo. Kazadi hakuwa vizuri sana siku hiyo, hasa kutokana na kwamba alikuwa na mawazo sana. Rais aligundua hilo na walipozungumza kwa muda, hatimaye mchezo ulikuwa wa ushindani. Mimi pia na matatizo kama yako kijana wangu. Yule ambaye aliyekufundisha ile siku ya mwisho kabisa kuja pale kasino amepigwa risasi na yupo hospitali hapa. Halafu binti yangu wa mwisho kabisa yule Ana pia yupo mikononi mwa watu wa Magodoro. Sio kama nifanyeje kwa sasa hivi. Rais aliongea baada ya kucheza kama mchezo 10 hivi na yote alifungwa. Kazadi alifikiria kwa umakini sana kisha akatabasamu. Kuna raia mmoja Tanzania ameingia nchini juzi kati hapa, anaitwa Zuberi. Yule ukimpata shughuli yako imeisha. Vijana wa Magodoro wote wamekimbia pale, amebakiwa na watu wachache sana. Yaani kama utamtuma Zuberi na jeshi, basi kazi itakuwa ya saa moja tu, wewe nenda tu ukaongee naye. Really? Yeah, ipo vizuri sana. Namna ili jambo lilikuwa linamuumiza kichwa rais hakutaka kabisa kuchelewa, alitoka muda huo huo na kuingia kwenye gari na wapambe wake. Twende Mkuvisi sasa hivi, nataka kukutana na mtu pale. Alitoa agizo mara moja, gari hizo zilikuwa ziko njiani zikikimbizana kwenda kule kwenye hifadhi. Walifika na moja kwa moja geti likafunguliwa. Rais alishuka na aliwaambia walinzi wake wote wabaki nje, kuna jambo alikuwa anahitaji kufanya ndani mara moja. Aliingia ndani na kumkuta Jedi akicheza na Jason ambaye alikuwa tayari ameanza kuchezesha mashavu yake tu na tabasamu lilikuwa limeanza kuonekana. Karibu. Jedi alimkaribisha rais kwa kuwa alikuwa anamjua vizuri sana. Baada ya kuambiwa kwamba kamuita Zuberi, basi alienda mara moja na kurudi akiongozana. Iliwachukua nusu saa kuzungumza hicho kitu na wote wawili walikubaliana kuifanya hiyo kazi kwa ajili ya rais huyo ambaye alikuwa amewapatia hifadhi sehemu salama. Rais aliondoka na kuacha wapange zaidi mambo yao. Mpaka kuna kucha hakuna la kazi, ilikuwa ni kuchora tu ramani na mbinu zaidi iwapo kama watakuta watu wengi. Siku inayofuata walifanya makubaliano na watu wa Bwana Magodoro na wakakubaliana kupeleka dola za Kimarekani milioni 10 ili kumpata mtoto huyo. Siku ya kazi ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa inafuata na walikuwa wamejipanga kurudi na mtoto. Hali ya Bwana Magodoro ilikuwa ni mbaya sana. Na mambo yote hayo aliyekuwa akiyafanya alikuwa ni binti wa rais. Magodoro alikuwa yuko kitandani tu akiuguza majeraha yake ya risasi alipigwa na yule dada. Siku ya kuja kufanya makabidhiano ya pesa ilikuwa imefika na Afande Jedi ndo mtu ambaye alikuwa akileta zile pesa. Gari lake liliingia mpaka ilipokuwepo lango la jumba hilo lilokuwa limeandikwa Don't Run. Afande Jedi kwa kujiamini sana alishuka na kutazama kushoto kulia. Eneo lilikuwa kimya sana, hakuonekana hata mtu mmoja hapo. Alipogeuza macho alimuona jamaa mmoja hivi mbavu akiwa anakuja huko akiwa amemweka chini ya ulinzi mtoto wa rais. Alimtazama kwa umakini namna alivyokuwa na misuli na umakini mkubwa kwenye macho yake. Walipozidi kusogea na yeye Afande Jedi akarudi nyuma. Yaani mpaka wakawa wamefika eneo ambalo lilikuwa liko wazi. Afande Jedi aliamini hapo kichwa cha mtu huyo kitakuwa ni mali ya Zuberi. Weka hiyo briefcase chini, kisha geuka urudi kwenye gari yako. Jamaa huyo aliongea Kiswahili cha kuungaunga tu kwa lafudhi ya Kikongo. Afande Jedi alifanya kama alivyokuwa ameambiwa na aliweka ile briefcase chini kisha aligeuka kurudi kwenye gari yake huku akifanya mawasiliano na Zuberi kwa sauti ya chini chini. Mbona mbeba briefcase na unaondoka wote kwa nini? Aliuliza Zuberi kwa akiwa anaonyesha kushangaa tu kuona mtoto wa rais ndio ambaye alikuwa ameokota ile briefcase kisha anarudi nalo ndani badala ya kuja kujiunga na Jedi ili waondoke wote. Just shoot him.
Huyo mpuuzi nimeambiwa kwamba ni msaliti na ndio mtu ambaye aliwapiga risasi Elia pamoja na Dr. Wakumbukwa. Shoot him now before I get in my car. Zuberi ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mambo hayo, sekunde kadhaa tu aliachia chuma kikatembea kwa kasi hewani na kwenda kupenya kwenye kichwa mtu huyo na kwenda kukita ukutani. Jamaa kadondoka kama gogo. Mtolesi alipiga kelele nyingi sana kuogopa kuona mtu huyo katobolewa tu na chuma na kimepitiliza. Alipogeuka nyuma, Afande Jedi alikuwa anakuja kwa kasi kweli kweli. Ah! Alipiga kelele na kujipapasa ili achomoe bastola yake. Jedi alikuwa ameshafika, alidunda na kwenda kumchapa teke moja la nguvu tumboni binti huyo. Alikwenda kujibamiza kwenye ukuta na kwa namna ulivyokuwa mbovu ukuta huo, alijikuta kipenya hapo na kwenda kutokea chumba cha pili. Alijitahidi kunyanyuka lakini alishindwa. Jedi alifika akamnyanyua na kumchapa kichwa kimoja kizito mpaka alikata moto. Magari 8 ya kijeshi yalitimba eneo hilo na wanajeshi walianza sasa msako huo wa kumtafuta mtu yoyote atakayekuwa humo ndani. Bwana Magodoro pamoja na watu wake wachache waliokuwa wamebaki walikusanywa kama kuku na kuwekwa ndani ya magari ya jeshi, kisha waliondoka kwenda kuwafundisha namna maisha yanavyotakiwa kuwa pale unapokuwa raia wa kawaida. Mimi sijazoea kabisa ujinga kama huu. Yaani lazima nikamuue tu huko mbele. Afande Jedi alikuwa na hasira mbaya sana. Alikuwa akikasirika basi anahitaji mtu kabisa wa kuweza kumtuliza, la sivyo anachukulia maamuzi mwenyewe. Ana alikuwa hajitambui muda huo. Afande Jedi alikuwa akikanyaga mafuta kwa kasi kutoka nje ya jiji. Huko ndiko alikotaka kwenda kufanya mauaji ya mtoto wa rais. Kwa hakika hasira hasara, akili haikuwa yake kabisa. Anaenda kuanzisha majanga upya. Pesa sio mwenzako, tunaweza kusema hivyo, kwani kesi ya kukutwa na silaha ya Bwana Frenki namna inavyoendeshwa hata wale waendesha kesi wenyewe hawakuelewa kabisa. Alikutwa hana hatia baada ya kuonekana kwamba alikuwa ametekwa na watu hao ambao walikuwa na silaha. Alirudi tena kazini kwake, lakini safari hii hakuna aliyemuita bosi. Aliambiwa hisa zake zilikuwa ni 5% tu na asilimia nyingine zote zilikuwa ni mali ya Mr. Ladislaus. Akiwa anaendelea kushangaa tu, liliingia kundi la watu wakiwa wamevalia suti. Ulikuwa ni msafara wa Mr. Ladislaus. Alikuja kwenye kiti cha kusukumwa, alionekanika kupona kwa kiasi kikubwa sana majeraha yake. Moyo wa Frank ulimwenda kasi sana kumwona mtu huyo kupona, licha ya kuambiwa kwamba alikuwa amepigwa mpaka kupona kwake ingelikuwa ni ngumu sana. Siku nyingi sana hatujaonana besti. Niambie vipi maisha yanavyokwenda ya kuwa bosi wa kampuni kubwa kama hivi vipi? Aliuliza Ladislaus huku akiwa anavua miwani, na Frank alifanikiwa kuweza kuona namna jicho moja tu la mtu huyo lilivyokuwa limeharibika. Umeponaje ponaje tu kwenye kipigo kama kile? Ah, Mungu pekee ndo anajua. Ila kiukweli nimewahi kuchungulia kifo mara nyingi sana, ila safari ya ise ilikuwa balaa. Yule mtoto alinichapa vilungu vya hatari sana. Yaani kuna muda aliniacha nikaanguka chini. Nilimkumbuka Mungu na kuomba kwamba anisiniongezee kilungu kingine, maana nilikuwa napoteza maisha. Da, aise ilikuwa ni kama utani vile. Nikashangaa tu tena panda ukuta na enda zake mwenyewe. Pengine alisema kwamba nimeshakufa. Na unaogopa kufa kwani? Hakuna nafsi ambayo haiogopi kifo. Nadhani kwa sababu kila nafsi ina hofu. Hofu ndio kitu ambacho kinachofanya watu wengi wanapoteza maisha. Mimi yule mtu alivyonipiga tu kilungu cha kichwa ise, nikaona damu nyingi kwa kweli, nikachanganyikiwa. Na kila nilipokuwa napiga kelele za kuomba msaada hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anakuja kunisaidia. Sasa pale ndipo nilipogundua kwamba kuna hofu kubwa sana kabla ya mtu hajafa. Ah, mbona huwa watu kama kuku wewe? Aise swali gumu sana hilo kwa mtu kama wewe ambaye nimekuacha ukaishi mpaka leo hii, na wakati uliweza kabisa kuwalipa watu ambao waliua familia yangu mbele ya macho yangu kabisa mimi. Na kama isingelikuwa pesa niliyokuwa nimewaahidi mimi, basi walikuwa wananitupa tu kwenye maji na ningekufa siku ile najua. Kauli hii iliupasua moyo wa Frank. Hasa alielewa kwa nini mzee huyo hakufa ile siku. Kwa mara ya kwanza kabisa alianza kuamini unaweza kuishi na adui yako wa karibu kabisa ndani ya nyumba yako moja tena. Alimtazama mara mbili mzee Ladislaus ambaye alikuwa ameacha kuongea, akapokea simu ambayo ilikuwa imepigwa. Baada ya kuongea kwa muda akarudi hapo walipokuwa wanaongea pamoja na Frank peke yao. Unataka nihesabu mangapi umefanya, au unataka nihesabu watu wangapi ambao umewaua na mpaka leo hii upo tu hapa uraiani wakati na watu wako nyuma ya nondo na wana kesi tu za kusingiziwa? Unauza unga, vijana wa Kinondoni kule Magomeni, Tandale, Ilala mpaka Kibada kule. Umefika kwenda kupunguza nguvu kazi ya taifa. Unadhani sijui? Vipi kuhusu wale vijana 50 ambao walikamatwa na fedha feki kule na wewe ukawakataa kabisa?
Unanitazama kama shetani wakati wewe ni ibilisi kama mimi. Na inawezekana kabisa kwamba sikufikii mwizi kama wewe. Frank alifumba macho, kwani kila msumari ambao jamaa alikuwa anapigilia ulikuwa unagota kwenye mfupa na unamuumiza vibaya sana. Frank, umeshawahi kufikiria mtu ambaye anakumegea mkeo na mkikutana mnacheka wote? Au umeshawahi kufikiria mtu ambaye akawachukue Robi na Robin pale alafu akawageuze kuwa mateja wa unga? Niambie, utajisikiaje kama mkeo na rafiki yako akawa ni watu wa kwanza kabisa kuanzisha njama ya kuweza kuua ili tu kampuni ibakie mikononi mwao? Frank, hebu niambie tu kama mwanaume mwenzako ambaye ulitarajia kwamba atakuwa ni kibubu chako cha siri kwa mkeo ndio linageuka kuwa tarumbeta la shughulini tena ukweni. Nimekuacha uendelee tu kukanyaga mgongo wa dunia, sio eti kwamba nakupenda sana, hapana. Wala sio kweli, ila tu nilijua tu kwamba huku mbele utakuja kuwa na matumizi makubwa sana kwangu. Waliopita wamepita na maisha lazima yaendelee. Sasa nakupa nafasi ya mwisho kabisa ambayo ukiharibu basi utakuwa umejitakia nafasi ya kwenda ulipoipeleka familia yangu. Frank ambaye alikuwa ameshalegea kama miguu ya pweza alishtuka na kumtazama kwa umakini kusikiliza ni jambo gani ambalo alikuwa anapewa kulifanya. Hiyo ndio ilikuwa nafasi yake ya mwisho kabisa. Nataka uwe rais. Aliongea Mr. Ladislaus na kumshtua Frank sana. Alitarajia kupewa kazi lakini sio ngumu kama hiyo. Hakuna kazi ngumu kama kuwashawishi wananchi wa kuchague. Na hatuna kitu cha kuweza kuupa moyo wa mwanadamu akatukubali moja kwa moja na kutupa dhamana kama hiyo. Kama unataka kuwa mtu nyeti ndani ya serikali, ni heri kabisa kwamba ungemnunua tu waziri mmoja pale. Hao watu wananunulika kirahisi sana. Lakini kitu cha urahisi sikushauri kabisa, nadhani kwamba utaendelea kukiona tu hivyo hivyo jinsi kilivyo. Shida iko wapi? Pesa si ipo. Hakuna binadamu mwenye moyo mgumu mbele ya pesa. Bado pesa leo mtu atakula, ila kesho ikifika tu kwenye sanduku la kupiga kula atamchagua mtu anayempenda. Sikiliza, nimeweza kumweka madarakani waziri mkuu kwenye awamu hii hapa. Nataka kuwa na rais. Kama mimi nisingepata majeraha kama haya, basi amini kabisa mimi ningekuwa na rais wa nchi na ningeendesha ninavyotaka mimi. Una matamanio makubwa sana wewe. Yaani umetoka kuwa omba omba mpaka kutaka kuwa rais wa nchi. Kwa hakika historia yako ingeandikwa kwenye vitabu vya rekodi duniani. Mimi nimemaliza. Hebu anza mchakato upate kadi ya chama tawala. Na baada ya hapo tutaanza kufanya mchakato. Hili jambo sio la kwangu peke yangu. Unatakiwa kutumia nguvu zako zote, la sivyo utapoteza nafasi ya kutembea juu ya mgongo wa dunia. Mr. Ladislaus alitoa kauli hiyo kisha alimuita mlinzi wake na kwenda kwenye ofisi yake. Kulikuwa na mtu anamsubiri muda mrefu sana. Frank alichanganyikiwa. Mtu huyo mwenye roho ya mnyama alikuwa anajua kila kitu alichokuwa anakifanya, alichokuwa anamfanyia, lakini alikuwa amemwacha hai. Hili lilimpa mawazo sana. Akarudi nyumbani mikono ikiwa na nyaraka za kupewa 5% tu za kampuni aliyoipambania miaka yote hiyo. Njiani alianza kukumbuka namna alivyoanza kuharibu urafiki wake na mtu ambaye alionekana kuwa ni mpole unapomtazama machoni. Jambo la kwanza kabisa alikubali kulala na shemeji yake baada ya siku moja kutoka, walijikuta akiwa amelewa sana pombe kiasi kwamba alijikuta ametoa siri zote za Mr. Ladislaus kwa mkewe. Usiku huo ndo usiku ambao alianza kuharibu mambo, na mambo yakishaharibika basi kadri anavyozidi kupambana kuyaweka sawa ndivyo anavyokuwa anazidi kuharibika. Wakati Mr. Ladislaus akijua siri hiyo inaendelea kuwepo kati yake yeye na rafiki yake mwenzake, huko nyuma alikuwa anamwaga kila kitu yani. Hasira za Mr. Ladislaus kwa Frank ambaye aliwaharibu watoto wake kwa kuwaingiza kwenye genge la uuzaji na uvutaji wa madawa ya kulevya ndizo zilizopelekea kikao cha dharura cha watu waliojiona wanahisa wa kampuni ya Orient. Kikao hicho kiliongozwa na Frank pamoja na mkewe Ladislaus. Mzee Mwenda Mseke alikuwepo na Tajiri Musa pia alikuwepo, na mtu mwingine ambaye alikuwepo kwenye kikao hicho alikuwa ni bilionea Bazoka. Walikubaliana wanunue vijana wamshambulie Mr. Ladislaus pale kwenye daraja la SALENDA alipokuwa anaishi kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi ya kuombaomba. Pesa ya maana ilitolewa na mwisho vijana waliokuwa wameajiriwa kwenda kufanya mauaji hawakutekeleza. Tukio la siku ya kukabidhiwa kwake kampuni bado linajirudia, namna Mr. Ladislaus alivyokuwa mahiri wa kurushiana risasi na watu aliokuwa amewalipa yeye mwenyewe ili kukamilisha kifo cha mtu huyo. Siku ambayo Mr. Ladislaus alijitokeza tena kwenye television na kujitangaza bado ilikuwa inamchanganya, maana alihisi kama ni mzimu fulani hivi. Bado tena leo amekuja baada ya kukishinda kitanda. Kichwa cha Frank kilikuwa kinakaribia kupasuka kwa mawazo aliyokuwa nayo. Da. Hapana, yani mtu nimemfanyia yote haya hajaniua. Hapa bora tu nijiue tu mwenyewe.
Siwezi kusubiri kifo cha kikatili ambacho anaweza akaja kuniua tu pale nitakapokuwa nimeshindwa kuchukua nchi. Frank alijiongelea mwenyewe alipokuwa ndani ya gari lake akirudi nyumbani. Alitazama saa yake, ndio kwanza ilikuwa saa 6 mchana. Siku ilikuwa ndefu ghafla. Hakujua kama atafika jioni akiwa anapumua. Ofisini kwa Mr. Ladislaus, mtu ambaye alikuwa anamsubiria alikuwa ni Amari. Alikuja kuonana na mtu huyo ili kumpa maelekezo ya kina kwa nini alimuua Tajiri Musa. Kwa nini alimuua Tajiri Musa? Na yule kijana yuko wapi? Anaonekana kama mtu hatari sana. Umetoa wapi mamlaka ya kuweza kumiliki watu hatari namna ile? Aliuliza Mr. Ladislaus huku akiwa anajitahidi kukaa kwenye kiti chake. Amari alivuta pumzi na kumtazama usoni mzee huyo kwa uoga mkubwa sana. Kwangu alitoroka yule kijana. Sitaki kauliza alitoroka. Niambie hivi sasa yuko wapi? Kwa sasa hivi sijui, ila alikuja kwangu mara ya kwanza kabisa akitokea nchini Zimbabwe. Na kitu kilichomleta sana sana ilikuwa ni kutafuta wewe. Kunitafuta mimi? Ndio, wewe ndio target yake kubwa, na nadhani bado tu anaumwa, maana Donald alimpiga risasi nyingi sana pindi ulipokuwa umemtuma akamuokoa mzee Mwenda Mseke. What? Ina maana yule kijana ndo ambaye aliyemteka mtoto wa Mwenda Mseke? Kwa nini sasa hukumleta kwangu mimi eh? Ningembadilisha na kuwa upande wetu. Mimi sio kwamba eti sikupenda kumleta kwako, ila namna jinsi alivyokuwa anakutafuta kwa hasira kweli kweli. Hebu fikiria, nilimwambia kwamba kuwa Tajiri Musa ndo wewe. Siku tatu tu tayari Tajiri Musa alinasa kwenye mtego wake na alikatwa kichwa kabisa. Lakini hauoni kama umejiweka kwenye mazingira hatari sana? Unaona kiumbe hatari kabisa kama kile, alafu unamwacha aondoke tu akiwa hai, hiyo si hatari sana hiyo? Najua, ila kwa hali aliyokuwa nayo sidhani kabisa kama akipona ataweza kabisa kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Hata uwezo wake pia utakuwa umeshuka sana, kwani mwezi wa 6 sasa yupo tu kitandani. Hataweza kabisa kufanya chochote kile hata kama akipona. Sawa. Akijitokeza Tanzania, kata kichwa chake haraka sana. Nataka nikutume gerezani usiku wa leo umpeleke Bwana Jumbe. Jumbe ndo nani? Huyu ni mtu ambaye namshikilia. Alifanya makosa huko nyuma. Kwa sasa hivi yeye ndo atajulikana kama omba omba ambaye alitaka kulibia taifa la Tanzania. Sasa nampeleka vipi gerezani wakati tayari yupo gerezani? Yule sio yeye. Kamchukue Jumbe, yuko pale Mbuyuni pale Msasani, kwa nyumba moja hivi. Mpeleke gerezani haraka sana. Kisha yule aliyekuwa gerezani mlete pale nyumbani kwangu mimi. Mwambie Jumbe anatakiwa kuishi na hiyo siri moyoni mwake, na siku atakapokuwa ameitoa tu hiyo ndo siku ambayo atakapopoteza maisha yake pamoja na familia yake. Sawa bosi. Alafu nahitaji kumjua kijana ambaye alinipiga kule gerezani. Kichwa changu hakimkumbuki kabisa, ila na imani kabisa yupo na atakuwa ni mtu wa kutumwa tumwa tu na watu, na natamani kabisa kumjua mtu ambaye alimtuma. Pia hii kazi ni yako wewe. Fanya haraka sana haya mambo niweze kuyajua. Sawa bosi. Amari yeye alikuwa sio mfanyaji wa hizi kazi. Alikuwa na vijana wake ambao alikuwa akiwapa pesa nyingi mno, na ndo watu ambao walikuwa wanafanya hizi kazi. Usiku wa siku hiyo ndani ya gereza la Keko liliruhusiwa kuingia gari moja ya kifahari baada tu ya mkuu wa gereza hilo kulamba mlungula. Jumbe ndiye ambaye alikuwa anaingizwa gerezani kwenda kuchukua nafasi ya mzee Mwenda Mseke ambaye ameishi ndani ya gereza hilo kwa zaidi ya mwezi mmoja akiwa anaishi kupitia sura ya Jumbe. Jumbe ambaye aliamua kufumba mdomo wake tu na kuto kusema chochote anachojua kuhusu Mr. Ladislaus kwa ajili ya familia yake, kwa mara ya kwanza kabisa alianza kuishi ndani ya kuta tatu na nyuma ya nondo. Mr. Ladislaus alishikilia familia ya mtu huyo na jamaa alikubali kubeba msalaba wa Mr. Ladislaus. Baada ya wiki kupita, Jumbe alipelekwa mahakamani na kuhukumiwa kwenda jela maisha yake yote aliyobaki, huku Mr. Ladislaus akipigwa faini ya milioni 400 kwa kutaka kuidanganya mahakama. Wanafamilia wa Jumbe walilia sana walipoona kwamba ndugu yao anaingizwa ndani ya gari na anaenda kwenda kuanza kuishi jela mpaka kifo kitakapompata. Sina uwezo wa kukulipa kwa ile ambalo ulilotenda kwangu, ila malipo ni hapa duniani, na imani kabisa kwamba kuna mtu atakuja kunilipia hili jambo. Jumbe alisema maneno hayo na kufungua moyo kuwa tayari kabisa kwenda kukabiliana na changamoto za kuishi ndani ya kuta nne. Wakati Jumbe kwa upande wake ikiwa ni siku mbovu na mbaya kuliko zote ambazo aliwahi kuishi duniani, upande wa mzee Mwenda Mseke ilikuwa ni siku nzuri na ya furaha sana. Alikamilisha kazi aliyokuwa amepewa na bosi wake na alienda kukutana na mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miezi mingi kupita. Alifurahi sana na pia alikuwa anasubiri kukabidhiwa kampuni. Hiyo ilikuwa ni ndoto yake ya siku nyingi sana. Siku inayofuata alitarajia itimie ndoto hiyo. Usiku ulionekanika mrefu sana kwa upande wake.
Afande Jedi alifanikiwa kufika nje ya jiji, alimshusha chini Ana, akarudi kwenye gari na kutafuta bastola yake. Alipoipata alitoka na kwenda pale alipokuwa amemlaza binti huyo. Alimtazama kwa hasira. Alikuwa ni binti mzuri, lakini alikuwa ameharibika kwa kushirikiana na bwana Magodoro kwenye kazi ya utekaji nyara. Akiwa amesimama hapo anamtazama Ana, kitu kizito ikatoka kwenye kichwa chake. Alipoteza fahamu na kwenda chini moja kwa moja. Mtu huyo aliwakusanya wote wawili na kuondoka nao, akiacha gari ambalo alikuwa akitumia Afande Jedi kwenye mazingira hayo hayo. Zuberi ndiye mtu aliyebeba Ana pamoja na Afande Jedi. Alikwenda mpaka eneo ambalo alitaka kukutana na rais, alimkabidhi mtoto wake na kuondoka kurudi kule kwenye hifadhi akiwa na Afande Jedi. Alimlaza kitandani na kumwacha apumzike kwa muda ili kuweza kurejea kwenye hali yake. Alipoamka alishangaa sana kujikuta yupo nyumbani hapo. Afande Jedi alishtuka baada ya kukumbuka mgonjwa wake. Alitoka mbio mpaka chumbani kwa mgonjwa na hakumkuta. Alianza kuita nyumba nzima kuona kama yuko eneo hilo, hakumuona. Jedi alichanganyikiwa, alitoka nje na kuanza kuzunguka kwenye hifadhi hiyo ya kisasa akimuita Jason. Baada ya kumuita kwa muda mrefu, kwa mbali alimuona akija kwa mwendo wa taratibu sana. Alifurahi kumuona Jason anatembea akirusha tu mikono yake. Jason alisogea mpaka alipokuwa Afande Jedi, alitanua mikono yake na kumkumbatia kwa hisia kali sana. Bila hata kumuuliza, alimpa mdomo akajikuta akiwa na kisi kwa muda wa dakika kama 2 hivi. Lipu kisi mpaka mpaka afande mwenyewe akaanza kuhema juu juu. Hey, amka amka amka. Usije ukameza tu huo mto, maana unanyonya tu kama vile una maji vile bwana. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Jedi alikuwa ndotoni. Cha kwanza kabisa alikimbilia kushika midomo yake. Hakuamini kama ilikuwa ni ndoto. Alificha macho yake na kumtazama mtu ambaye alikuwa anamwamsha, hakuamini alichokiona. Alikuwa ni Jason. Alishia kutabasamu tu huku machozi yakitaka kumtoka. Usilie afande, utaniangusha sana ujue. Na nisamehe kwa kufanya ukaishi kwa mashaka muda wote. Nipo tayari sasa kuweza kufanya kazi na wewe. Baada ya maneno hayo, Jedi alijikuta akishindwa kabisa kuzuia machozi yake na hapo hapo alianza kulia. Jason alimkumbatia na safari haikuwa kama vile ilivyokuwa mwanzo. Kwa sasa walikisi kweli kweli na wala sio ndoto kama ilivyokuwa mwanzo. Shughuli ilianza hapo. Kiu ya miezi 6 ilitakiwa kukatwa hapo hapo asubuhi hiyo hiyo yani. Basi bwana, tuache hapo twende upande mwingine. Momi, Kali amenitongoza tena leo, aliongea Skora baada ya kufika nyumbani akitokea chuoni. Mama yake alimtazama kwa muda kisha akavua miwani yake mezani na kumuita kwa mkono binti huyo. Skora alisogea na kukaa karibu kabisa na mama yake ambaye alimkumbatia na kumbembeleza. Momi, najihisi kama vile nina mkosi. Yaani mwanaume maskini kama yule ananing'ang'ania tu mimi kila siku. Hapana, useme hivyo. Kwenye maisha mwanangu, kijana mdogo kama yule kamwe kabisa usimwite maskini. Mungu anajua yeye namna ambavyo anavyowapa riziki wanaume. Unaweza kumuita leo maskini alafu kesho tukaamka unaambiwa kama amekuwa milionea. Mama, lakini sio kwa umaskini ule wa nyumbani kwake na Kali. Yaani hata kubadilisha tu nguo anashindwa. Miguuni kila siku marapa tofauti tofauti. Nahisi kabisa kwamba anaiba zile ndara tu milangoni mwa watu, na siku watamtia moto kabisa yule mwanaume. Yaani tatizo macho yako yamefunikwa na upofu wa mifano ya vijana ambao unaona tu kwa Instagram pamoja na kwenye siri za Korea. Unatamani kuwa na mwanaume mzuri anayevaa na kupendeza, lakini katengenezwa na mwanamke mwenzako. Je, kivipi mama? Sasa ngoja nikuelezee. Wanaume ambao wewe unaona kwamba kwenye mitandao wanakuwa wametengenezwa na wanawake kama wewe, awe mama au mchumba wake. Mpaka unamuona mwanaume kasimama kabisa na akivutia macho yako, jua kabisa kuna sababu ya mwanamke nyuma ya mvuto wa mwanaume huyo. Anaweza akawa anapendwa sana au alitendwa na mwanamke mwenye fikra mbovu na uono wa karibu kama wewe. Lakini mama, wewe uliona mwanaume tajiri kabisa na mzuri sana. Mbona mimi unataka tu nimkubalie mwanaume kama yule? Mimi sikuelewa na mwanaume tajiri. Wakati tunasoma mimi na babako, alikuwa anashindwa hata kulipa nauli ya basi kwenda chuo muda mwingine. Geto lake lilikuwa na kitanda na meza tu. Kuna wakati alikuwa analala njaa kabisa asubuhi, nikawa namuuliza kama vile alikuwa amekula na tabasamu tu, kumbe tumbo lake lilikuwa linamuuma sana kwa ndani. Asa si bora wewe tu namuona Kali anavaa nguo zile zile tu mtaani. Huyo wa kwangu mimi alikuwa na nguo mbili tu ambazo alikuwa anazipangilia tu na anazivaa wiki nzima yani. Chuoni nilianza kuitwa Mrs. Rangi mbili. Mimi nina moyo mpana sana, na nilidhani kwamba huo moyo utaupata na wewe pia. Moyo wangu mpana Mtu aweke kitu chake kiweze kunikasirisha, basi huyo mtu anakuwa hafai tena na sio mtu wa kawaida hata kidogo. Hebu fikiria, unafika chuoni mashoga zako wa karibu kabisa na kuita Mrs. Rangi mbili. Maumivu kiasi gani hapo utayapata tu kwenye moyo wako wewe? Momi, sasa kwa nini ukubali mateso yote hayo? Kwa sababu babako alikuwa ni mwanaume wa ndoto zangu mimi. Nilikuwa nikimtazama namuona baba wa watoto wangu mimi, na sio boyfriend shalobaro tu au muuza sura tu kama wewe unavyomtazama kale. Yaani unavyonisema kama vile kuna kitu ulipata zaidi ya hayo majungu tu. Ingekuwaje kama baba asingepata mali? Basi ningepata mimi. Unajua nini kilichotokea? Niambie. Kampuni moja hivi inaitwa Konica ya nchini Netherlands ilikuja pale chuoni na kutangaza donge nono kwa watu watakaoweza kuandaa mpango mzuri wa kibiashara ambao utaweza kuiokoa kampuni hiyo kutoka kwenye janga la kufilisika. Momi, hau kama watoke Netherlands kuja mpaka Tanzania? Mungu akiamua kukupa mwanangu, waga kuandikia barua. Chuoni watu walijikamua kufanya vitu vyao. Wapo wale ambao waga wanajiona kwamba ni washindi wa kila kitu kabla hata matokeo hayajatangazwa. Na wajua. Sasa mimi na babako nilienda geto kwake siku hiyo. Tukakaa tukaona kwamba na sisi tujaribu tu. Nilikuwa na laptop yangu kadogo dogo tu hivi kwa ajili ya kujisomea. Tulitumia hiyo hiyo kufanya utafiti kwa nini kampuni ile ilipoteza wateja wengi kwa muda mfupi. Tukagundua package yao ya bidhaa ilikuwa inawakera watu wengi sana. Hata brand ambassador wao walikuwa ni watu ambao jamii iliwapenda kwa nje, lakini moyoni ilikuwa inawachukia sana. Tukaenda deep zaidi na zaidi. Usiku mmoja tu ulitosha kabisa kuweza kupata vitu ambavyo tuliamini vinaweza kabisa kuiokoa kampuni hiyo. Mimi nilienda nyumbani kuongea na mama kwa sababu babangu alikuwa ni mkali sana na nisingeweza kabisa kumwambia ile swala. Swala gani? Nilikuwa nataka anipe pesa nikamnunulia tu mavazi mapya babako. Nilitaka kwenye ku present tu tuvae suti ambazo zinazofanana. Mamangu alinipa pesa na nikaenda dukani kununua suti maalum kabisa ambazo tunaona kwamba zinaendana kabisa na sare za kampuni ile. Nilimvalisha mwenye mume wangu na kwenda chuo siku hiyo. Nilichukua gari la mama kama wewe tu unavyotumia tu la kwangu, na kali akitaka kuongea na wewe unamletea nyodo tu, kumbe gari la mama. Mama, hebu nimalizie hadithi yenu bwana, achana ya kwetu. Siku ile ndo nilianza kuamini kwamba wanawake wengi wanawapenda wanaume waliotengenezwa na wanawake wengine. Kila mwanamke alikuwa anamshangaa babako. Tulienda mpaka kwenye ukumbi ambao ulipangwa kuweza kufanyia shindano hilo. Tukapewa utaratibu, mashindano yatakuwa mawili, upande wa kiume na wa kike. Nikatangulia mimi kupanda na mabinti wenzangu. Nilivyopanda tu jukwani na ile suti, nikachukua marks 60. Presentation yangu ilikuwa inahitaji kuwa nzuri na kuwashawishi kwa zaidi ya alama 40 tu ili niweze kufikisha alama 100. Point tuligami na babako ili tusionekane kwamba tulikuwa tumelala kitanda kimoja. Point ya kwanza tu ilikuwa ni kama vile nimepiga kwenye mfupa. Mmiliki wa ile kampuni alisimama na kuja kunikumbatia. Alama ubaoni zilikuwa zinasoma 100 kwa 100. Nilifurahi sana, na sasa nilikuwa nasubiri washindani waliokuwa wamebaki. Kama hakuna ambaye angeweza kufikisha alama 100, basi nilikuwa nakuwa mshindi kwa upande wa wanawake. Walipambana, lakini wapi, hakuna hata mmoja ambaye angeweza kabisa kugusa nilipo mimi. Wapo ambao walifika mpaka alama 80, lakini nilikuwa niko tayari na 100. Yaani mpaka wanaisha nilikuwa tayari mshindi kwa upande wa wanawake. Walianza wanaume, na wao kama kusingelikuwa na mwanaume hata mmoja ambaye angeweza kufikisha alama 100, basi nilikuwa natangazwa mshindi wa jumla. Walipanda jukwani wanaume wote mpaka akabaki mmoja tu ambaye ni baba yako. Tayari ukumbi ulikuwa umeanza kuimba jina langu, kwani hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amefikisha alama 100. Mpinzani wangu akabaki kuwa ni baba yako. Ghafla jaji mmoja ambaye alikuwa ni muhadhiri pale chuoni alisimama na kutangaza kwamba wameamua mwanaume mwenye alama nyingi ndo atakayeingia fainali pamoja na mimi. Mpaka wafadhili wa shindano walishangaa sana. Waliona kwamba ni upotevu wa muda. Kuna jamaa alikuwa na alama 90. Sasa nilianza kabisa kusali chini chini angalau mume wangu afikishe alama 91 ili tuwe tumeingia fainali mimi na yeye. Mama, unakunywa maji wakati umefika pazuri kabisa namna hiyo? Ah, koli nakauka na wewe. Sawa, endelea basi. Baba yako alipanda jukwani. Alama zikasoma 70 kutokana na namna alivyokuwa amevaa na kupendeza kama mfanyakazi wa ile kampuni. Alihitajika kupata alama 21 tu kutoka kwenye pointi zake ili tuingie fainali mimi na yeye. Pointi moja tu ilitosha kabisa Kuthibitisha kwamba dola 400,000 ilikuwa ni mali yetu mimi na yeye. Alipata alama 27, hivyo ubao ukawa unasoma alama 97. Yaani fulani niliyokuwa nayo, macho yangu yakatirisha kama chozi. Jaji mmoja alitaka twende fainali na majaji watatu wakapinga kabisa. Nilitangazwa kuwa mshindi na babako akawa mshindi wa pili. Momi, mlipata dola 400,000 kwa usiku mmoja? Hapana, sio dola 400,000. Sio dola 400,000 bana. Ila ni dola 600,000. Mshindi wa kwanza nilipata dola 400,000 na mshindi wa pili alipata dola 200,000. Du! Ni bilioni 1 na change hiyo eh? Kwenye kufanya mahesabu ya pesa za wenzako upo vizuri sana. Hebu utafute za kwako. Mama Skola alinyanyuka na kwenda chumbani kwake. Mwanae alimfuata nyuma kama mkia. Nini mbona bado tu ananifuatafuata? Hadithi imeisha hapo, alisema mama huyo huku akiwa anatandika kitanda chake. Skola akajichekesha. Hebu toka hapa. Mimi nataka nilale hivi sasa hivi nimechoka eh. Momi, haujanimalizia bwana, ilikuwaje baada ya kutangazwa mshindi? Unataka kujua? Ndio. Tulikisi pale pale jukwani. Na tangu siku ile niligundua babako ni mtu mmoja ambaye yupo romantic sana. Jina lake la chuoni likabadilika, akaanza kuitwa bosi na mimi ndo nilikuwa misezi wake pale. Siku ambayo alikuja kwetu alikubaliwa moja kwa moja kunioa, na kwangu ilikuwa ni furaha sana kuolewa na mwanaume ambaye nilimtengeneza mwenyewe. Da, simulizi yenu nzuri sana. Natamani hata ingelikuwa ya kwangu eti. Kila simulizi ya mapenzi yaliyofanikiwa ni nzuri sana, na kila simulizi ya mapenzi yaliyovunjika inaumiza mno. Kwa hiyo chagua sasa yako iwe ya kufurahisha au ya kuhuzunisha. Sawa mama, usiku mwema. Na wewe pia kipenzi changu eh. Skora alienda chumbani kwake na kukaa kitandani. Alitoa simu yake kwenye begi lake na kuanza kutazama picha za Kali. Kila alipokuwa anatazama we, kijana huyo hakumvutia hata kidogo. Alikuwa yupo kihuni zaidi. Hata kama kumtengeneza hapana. Kwa kweli huyu mtu amezidi. Mimi hapana kabisa. Kanishinda huyu mtu. Alijifunika kulala. Simulizi yote ambayo alipewa na mama yake bado haikuweza kabisa kuishawishi kichwa chake kukubali kutoka chini na mwanaume huyo ambaye alimsumbua mara kwa mara. Siku iliyofuata mida ya jioni, jua likiwa limepungua makali, vijana wasiokuwa na kazi na wasiopenda kujishughulisha walikuwa wamekaa kwenye kijiwe chao tu kama kawaida wakipiga stori za hapa na pale. Ghafla lilikuja gari moja la kifahari na kusimama hapo kwenye kijiwe hicho, na kisha alishuka mtoto mmoja kike mzuri sana. Alipendeza kwa suruali yake ya nyeupe iliyokuwa imembana mwili na kuichora sana shape ya mwili wake dada huyo jamani. Juu alikuwa amevaa kitupu cheusi lakini na kufanya chuchu zake kuchomoza kutokana na kutokuvaa sidilia. Akina kaka samani, kuna kijana namtafuta hapa, nahisi kabisa anakaa mita hii, mrefu hivi mweupe mweupe hivi, anafuga vindevu kiasi hivi na miguuni siku zote waga anavaa ndala tu nyekundu au na ya blue hivi. Aliuliza dada huyo, na jamaa mmoja mwenye mizaa kuliko wote hapo alicheka sana. Dada, huku waga waulizi mikono mitupu tu, weka pesa chini tunakupa tu dogo huyu hapa. Anakupeleka mpaka nyumbani kwa kina huyo jamaa chap kwa haraka yani. Kiasi gani kakaangu? Ah, wewe tuachie tu buku mbili hapa. Haraka dada huyo alizama mfukoni na kutoa noti ya shilingi 5,000 na kuiweka kwenye sinia la bati lililokuwa liko hapo kwenye kijiwe hicho. Wewe Kado, nenda. Mpeleke huyo hapa kwa kina Chuma pale. Ukifika tu mtonye bi mkubwa. Huyo hapa ni bimgwai wake tu anamtafuta Chuma yani. Hapo bra sister twende. Dogo mmoja alitumwa kumpeleka dada huyo nyumbani kwa kina Chuma. Gari isingeweza kwenda mbele kwani nyumba zilikuwa zimebanana sana huko mbele. Walikatiza vichochoro kadhaa, walienda kuikuta nyumba ya huyo mama. Iliitwa nyumba lakini ilikuwa ni chumba kimoja tu. Dogo aligonga mlango kuita lakini hakuna mtu ambaye alikuwa aliitika. Kama hayupo basi acha niende mimi. Yule dada aliongea akionekanika kukata tamaa kabisa baada ya kupiga hodi kwa muda mrefu bila mafanikio. Hapana, usiondoke. Bibi anaumwa siku nyingi sana, hivyo hata kama ukija hapa lazima tu upige hodi au uingie ndani kabisa, utamkuta akiwa amelala. He? Anaumwa alafu anabaki peke yake? Ndio. Hebu subiri kwanza niingie ndani nimwangalie. Dogo aliingia ndani lakini sekunde 30 tu zilikuwa nyingi, alitoka mbio. Yule dada alishtuka na yeye alianza kutoka mbio kumfuata nyuma yule dogo. Alikuwa ni kama vile anamkimbiza sasa. Alishavua viatu na kuanza kukimbia peku. Walienda kuishia kwenye kile kijiwe cha wale vijana. Dogo alifika na hema balaa, yule dada akafika baada ya dakika moja. Wale vijana wote walisimama na kuwashangaa walivyokuwa wanakimbizana. Kado, vipi mbona mbio zote hizo? We dada vipi? Mbona unamkimbiza tu dogo kama vile amekuibia tu? Haujui kwamba uswazi ni hatari sana kumkimbiza mtu namna hiyo? Yule dada alishindwa kujibu kitu.
Dogo bado alikuwa na hema tu, kujicho lilikuwa limemtoka balaa yani. Kado, hebu sema unakimbia nini? Kijana yule alionekanika kama vile kiongozi wa kijiwe alimuuliza dogo huyo kwa ukali sana. Bibi amekufa. Kauli hiyo iliwashtua watu wote ambao walikuwa hapo. Mikono ilienda kichwani. Ni kweli mama huyo alikuwa ni mgonjwa wa siku nyingi, lakini bado taarifa za kifo cha huyo mama kiliwashtua hao vijana. Dakika moja tu mbele yule dada alibaki akiwa yuko peke yake. Wale vijana wote walitoka mbio kwenda kule walikokuwa wametoka na huyo mtoto. Alibaki njia panda, kwani ndio kwanza hakujua hata mtu aliyekuwa anamfuata kwenye mtaa huo alikuwa hajaonana naye bado. Dakika 5 mbele watu walijaa mlangoni mwa chumba hicho. Baba mwenye nyumba hiyo alikuwa akiishi mtaa wa karibu na hapo. Alifika na kuingia ndani kuhakikisha kuwa ni kweli mama huyo alikuwa amekufa. Ilikuwa ni simanzi kubwa sana mtaani hapo. Mtoto wake yuko wapi? Aliuliza baba mwenye nyumba hiyo. Watu walitazamana tu, hawakujua hata alikuwa yuko wapi mtoto wa mama huyo ambaye mtaani hapo alijulikana kama Chuma. Polisi walifika na madaktari wakapima mwili huo, kisha waliondoka naye kwenda kupeleka mwili wa mama huyo mochwali. Mtaa mzima watu walikuwa ni kama wamemwagiwa maji. 90% ya watu wa mtaa huo walimkuta bibi huyo akiishi kwenye mtaa huo. Usiku huo watoto walikuwa wako kimya sana wakisikiliza wazazi wao wakiwa wanasimulia namna mama huyo alivyokuwa anaishi vizuri na watu. Watu wema huwaga wafanikiwi kabisa, ila vizazi vyao huwaga vinakuwa na mafanikio ambayo mtu wa kawaida kuyafikia inakuwa ni ngumu sana. Baba, mbona Chuma yupo yupo tu mtaani? Na mbona ana mtoto mmoja tu huyo huyo? Chuma bado ni kijana mdogo sana. Pale akianza kufanikiwa, watu wote watakaa chini kumtazama namna mafanikio anavyokuwa anamgombania yeye. Hebu tusubiri tuone. Ila nitamkumbuka sana yule bibi. Kaniuzia vitumbua vya kula wakati wa kwenda shuleni asubuhi tangu nikiwa darasa la kwanza mpaka namaliza chuo kikuu. Du, aise kaka. Hadi pia umenunua vitumbua kwa yule bibi? Unashangaa? Kakako mimi nakuja kununua hiki hapa kiwanja hapa, nilikuta yule bibi anauza vitumbua nje ya duka la Baba Nasoro pale. Kwa hiyo sio nyie tu, hata mimi pia nimenunua sana tangu nipo kijana mdogo mpaka sasa hivi watoto wangu wamekuwa. Alipoanza kuumwa alikuwa anauzia pale pale nyumbani kwake, yani watu bado walikuwa wanajaa. Yaani ukienda saa 3 tu jua utakunywa chai saa 5. We, hebu kalale huko. Usiku umeshafika, kesho shule. Na wewe hapo kesho kazini. Bado unapiga tu mdomo mdomo tu na ndugu zako, kalale huko. Familia ilikuwa inazungumzia kazi ya huyo bibi. Mama wa familia hiyo alifika na kutimua watu wote ambao walikuwa wamekaa pale sebuleni. Siku moja kabla ya siku hiyo, Kali au mwite Chuma alikuwa ameanza kazi ya kupakia vifusi kwenye tipa moja lililokuwa linachimba mchanga maeneo ya Salasala. Siku hiyo alikuwa ametoka kazini kwake akiwa amechoka sana. Wakati akiwa anarudi nyumbani, alikumbuka alitakiwa kwenda kijiweni kuripoti kabla hajaenda nyumbani. Basi alipita kwenye genge moja na kununua ndizi ya shilingi 1000, idadi zilikuwa ziko 10. Alikunja kona moja na kuingia kichochoro, akatokea kijiweni kwa wanaye, yaani marafiki zake waliibua shangwe la kutosha. Yaani ilibaki kidogo tuseme kwamba mwana kapata chimbo basi anatutenga yani. Amna wanangu, mimi na nyie tena ni ile ile yani. Da, aise, tunakubali sana mwanetu. Vipi mishe huko chimbo mkali? Kuko gudi. Nimeleta ndizi hizi hapa ise, kama mmezidi 10 mtakatiana tu, ila atangulie kupewa kado, yeye ndiye mdogo kuliko nyie hapa. Kausha kausha kausha. Tumetimia mule mule. Yaani kwanza tuko 9. Niliyepokea huu mzigo na kula 2. Tubutu. Ikibaki mpe mwenyewe. Tusije hapa tukachimbuana tu sasa hivi hapa. Da, mna noma nyie. Sema nini mwanangu kali? Hebu tupe mchapo mmoja mkali mkali hivi bwana. Nini tena jamani? Tupashe tu na simulizi hata fupi fupi hizi, alafu wahi kwenda tu kumuona Bimdashi kule. Da. Vipi lakini mchana kuna aliyekwenda kumuona pale nyumbani au wote mmefinya tu? Tusikudanganye mwanangu. Hakuna hata mmoja aliyeenda, wote hapa tumeshinda hapa hapa tu yani. Hebu tupe tu story alafu pandisha mwana. Baridi wanangu. Basi huko nyuma bwana nishakuaga na ex wangu mmoja hivi, alikuwaga ni pisi moja kali balaa. Yaani ikitupia pamba unaweza kuzani kwamba niko na watoto wa Obama kule wale. Alafu mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwaga niko mnyama kinoma noma yani. Nilikuwa navaa brandi tu. Sasa kama unavyojua mwanangu, maisha yanabadilika, nikawa tena sio mnyamwezi. Demu akaanza kunizingua tu, ikaonekana kama vile alipata mnyamwezi mwingine tu mwenye vijisenti nini huko, so kwangu ikawa ni kama vile substitution vile yani.
Na kwangu ilibaki namna ile tu kwa kuwa mwana nanyosha kweli kweli sana mashuti ya mbali tu kwenye show zangu kule bwana. Sasa siku moja mwana nikaamua kutemana kabisa naye yule demo, maana niliona kabisa kwamba ananitafuta akiwa tuna shida zake tu yani. Da, nilivyomwambia nitemea shiti balaa yani, nikamwambia basi fresh. Malipo hapa duniani yani. Siku mbili tu zikapita, akapata ile bodaboda mguu pondeka pondeka balaa Muhimbili pale mguu likatwa kabisa. Sasa mwana kwenye shango ya kuokota makopo tu ile siku mimi nikakutana naye tu ana mguu mmoja du. Aisee, ilikuwa so poa. Kwa kweli sikujua kama eti nicheke au nitie shangwe tu, kwa hiyo nikajikuta nipo katikati yani. Sasa ikaje mwanangu Chuma. Hapo sasa tutamalizia kesho. Nitawaeleza tu kwamba tuliongea nini mimi na yeye tulipokuwa tumekutana leo. Embo acha basi ni mwaibi mkubwa kule, si mnajua kabisa hali yake inayumba tu sana siku hizi mbili tatu hizi. Da, kweli mzee, pole sana mkubwa wa kambi. Ah, nishapoa ndugu zangu, ndo maisha yenyewe. Maisha bwana na mitihani mikubwa sana ndugu zangu. Tusiache kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu washikaji. Ah, kweli mzee, wewe wahi tuna sisi tunarudi makwetu kule kwa kuwa siku imeshaisha hapa hivi. Hivi sasa tukutane tu kesho tena hapa sasa. Walitawanyika na Kali alipitia sehemu kwenda kununua nyama za kuku zilizokaangwa, na baada ya hapo alipitia dukani kununua unga na mafuta ya taa, kwani nyumbani alipikia jiko la mchina. Alipofika dukani hapo alimkuta Skora akiwa amesimama nje ya duka hilo ameshika soda ya Fanta ya kopo. Mambo mrembo, ulikuwa unanisubiri eh? Aliuliza Kelly huku akiwa analazimisha tabasamu tu, lakini akili yake na mambo mazito ambayo yalikuwa yako ndani ya moyo wake yasingeweza kumruhusu kutabasamu kama asingelazimisha. Hapana, na mambo yangu tu. Ah, basi nisubiri kidogo basi, vinanunua vitu hapo alafu natoka hapa. Kali alienda kununua vitu dukani kisha akarudi pale aliposimama Skora. Alijaribu kumuongelesha lakini mrembo huyo alikuwa akibinua midomo tu na kuonesha dharau. Sawa, najua hali yangu kwamba haiendani kabisa kuwa na mtu kama wewe, lakini moyo wangu mimi ndo ambao umeshakupenda Skora. Najua kabisa kwamba nilazimisha kitu ambacho nilichokuwa nimekiona ndotoni kitokee kweli kabisa kwenye maisha yangu. Skora, fanya kama uone hali yangu ngumu niliyokuwa nayo kimaisha, kisha nipende mimi kama mimi, na imani kabisa kwamba naweza kukupa kile ambacho wanaume wengine wote hawataweza kabisa kukupa. We, nimechoka hizo kelele zako tu. Yaani wewe unaweza kabisa kunipa mimi ambacho wanaume wengine hawawezi kunipa? Hebu fikiria kwamba wewe tu hapa hujiwezi, mimi utaniweza kweli? Skora, vitabu vimeandika kwamba njia wawili wakipendana hawawezi kabisa kukosa kiota. Pia hawawezi kabisa kukosa mavazi, pia hawawezi kukosa chakula, pia hawawezi kukosa kile wanachohitaji, kwa kuwa Mungu anabariki kabisa. Yaani ungejua unavyoniletea mikosi kwenye maisha yangu. Nasema hivi, tafuta pesa ambazo hata wewe mwenyewe zitakusaidia kubadili nguo zako hata mara mbili tu kwa wiki. Na ukiweza kupata hata milo miwili tu kwa siku ndo uje kwangu. Maneno ya Skola yalikuwa ni makali sana moyoni mwa Kali. Jamaa alitabasamu kisha akashika mkono mmoja vitu vyake na mkono wa kulia akaweka begani mwa binti huyo. Asante sana Skola. Skola alishangaa kumwona jamaa anatabasamu, na wakati muda si mrefu alikuwa anatia huruma na karibu machozi kumtoka. Kali aliweka vitu vyake chini kisha akatengeneza ndala yake vizuri, na baada ya hapo hakugeuka, alitembea haraka haraka kwenda kwa uswahilini zaidi. Nyuma Skora alianza kulia machozi. Alikuwa anampenda sana Kali tangu kumuona mara ya kwanza hapo mtaani, ila alikuwa anashindwa kumkubali kutokana na kijana huyo kuwa mtu anaishi maisha ya chini sana. Aliingia kwenye gari yake na kwenda nyumbani kwao. Kali alifika nyumbani kwao, alishangaa kukuta mazingira yamesafishwa mpaka baadhi ya nguo zake zimefuliwa. Mama, nani amefua zile nguo pale? Alimuuliza mama yake na kumkalisha kwenye kitanda, kisha alitoa maziwa ya Asas kwenye mfuko wake na kumpatia mama yake. Alipokea na kuanza kunywa huku akijitahidi kutabasamu. Alikuwa ameisha mwili wote wa unene ulikuwa umepotea kabisa. Alikuwa ndani akiuguza maradhi ambayo hakuyajua kabisa. Walijaribu kwenda kila hospitali lakini hawakuweza kupata ugonjwa ambao ulikuwa anaumwa mama huyo. Watu waliwashauri kwenda kwa mganga lakini Kali alikataa kata kata. Alikuwa ni Mkristo aliyesimama kabisa kwenye dini yake. Mama yake ndiye aliyemlea kwenye mazingira hayo, hivyo mwanae alikataa kabisa kwenda kwa wazee wa nyanga. Alimuunga mkono kwa asilimia zote. Walikuja rafiki zako mchana hapa wakafanya usafi, wakafua nguo zako, na walivyomaliza walipika ugali hapo wakanitoa nje tukala pamoja. Wale ndo ndugu zako Kali, wanakupenda sana. Wanamhudumia mwanamke ambaye anakupenda kuliko wanawake wote. Mama, najua, na ndio maana kila siku waga lazima tu nikutane nao. Nawapenda sio tu kwenye shida, hata kwenye raha pia nawapenda sana. Sawa baba. Alafu kama ikitokea utaoa mwanamke, basi hakikisha kwamba kifo tu ndicho ambacho kinawatenganisha. Ukiachana na maumivu makali ya uzazi, pia mwanamke Anapata maumivu makali sana kipindi ambacho anaachana na mwanaume anayekuwa anampenda bila kujali sababu ni nini. Kama usimwache mkeo na mwanao. Wewe ni shahidi kabisa wa hichi kitu ambacho ninachokisema hapa. Kulea mtoto bila baba ni moja kati ya kitu kigumu sana kwenye maisha ya mwanamke. Mwisho wa yote, usisahau kutetea watu wanyonge mbele ya watu wanaojifanya kwamba wana mbavu. Heri uende kaburini kutetea hali ya mnyonge mwenzako asiyekuwa na nguvu kuliko kuungana na hao wenye mbavu ili kula jasho la walalahoi. Mama, leo naongea sana, kwa nini usipumzike tu ukatunza nguvu za kuamkia kesho? We, nani anayejua kesho? Naweza lala hapa alafu ikawa ndo moja kwa moja. Leo inaonekana umeamka vibaya sana, hebu naomba lala tu, tutaongea tu kesho asubuhi. Kari alimlaza mama yake kisha alianza kupika ugali. Alisonga ugali wake kisha akala na kumaliza. Alipomaliza aliweka vyombo sawa, akazima taa na kutaka kutoka. Kari, nilisahau kuambia kitu kimoja. Kama usije kukubali kuungana na baba yako kwa namna yoyote ile. Kama utakuta watu wanampiga basi wewe nenda na njia yako. Usimtetee wala usishiriki kwenye kumpiga. Naomba hiyo iwe ni sheria namba moja kabisa kwenye moyo wako. Mama, hujalala mpaka sasa hivi? Usijali, unakumbuka kabisa na inakuwa ni kitu cha kwanza kabisa kukumbuka ninapokuwa natoka kuamka. Kali alifunga mlango kisha akatoka na kwenda kwenye chumba chake. Usiku alikuwa na mawazo sana kuwaza namna gani anaweza kutoka kwenye hiyo hali ngumu kwenye maisha na kuwa angalau nafuu ya maisha ili tu ampate Skola, mwanamke ambaye alikuwa anampenda na anaponda ponda sana moyo wa kijana huo. Kaniambia kwamba nikiwa na uhakika wa kubadilisha nguo angalau mara mbili au mara tatu, nikiwa na uhakika wa kula mara mbili kwa siku, we naweza sasa hivi. Nikienda chimbo nitakuwa nafanya kazi matipa mawili kwa lisaa. Nikirudi narudi na kibunda hapa, nabadilisha kwanza geto, baada ya hapo naanza kununua pamba. We Skola we, mbona mtihani mdogo sana huo? Siku si nyingi utakuwa wangu tu wewe. Ndoto za mtoto wa kimaskini juu ya godoro la nchi mbili limeisha kama ulimi wa ng'ombe. Akilala sakafu ilikuwa inakula mbavu zake. Akiamka ni kama ametoka kulima na kumbe alikuwa amelala na sasa ndio anaamka. Mawazo yake yalienda mbali sana. Akaona kama tayari wapo kwenye mapenzi na Skola. Mwisho alipitwa na usingizi. Kulikucha mapema sana siku hiyo. Alitoka nje na kwenda kupiga mswaki kisha akaingia bafuni kuoga. Alivaa nguo zake zenye unafuu na zile za kazi aliweka kwenye mfuko wake wa rambo kisha alikwenda kumgongea mama yake. Akiwa hajapiga hata hodi, simu yake iliita haraka, alitoa mfukoni. Alipotaka kuipokea betri lilidondoka. Alifanya haraka sana kuliweka tena maana mpigaji alikuwa ni bosi wake. Alipoweka na kuiwasha tu simu iliita tena, bosi wake alikuwa anapiga. Mzee wangu, shikamoo. Niko barabarani hapa na kusubiri kama nusu saa hivi. Hebu fanya haraka sana tuondoke tu, leo tuna mizigo mingi sana. Siku ya kupiga pesa leo. Mzee huyo aliongea kwa ukali sana na kumfanya Kali kukiacha kitasa ambacho alikuwa amekishika ili kuingia ndani akamtazama mama yake. Haraka sana alianza kukimbia kwenda barabarani akiwa hata hajamsalimia mama yake. Kuna wakati inatokea kwenye maisha haupati muda wa kumuaga mtu unayempenda zaidi kwenye maisha. Anaondoka kimya kimya yani. Basi tuache stori ya Kali twende upande mwingine. Hata chumba kikufungwa alikuwa busy kunyonya na mate. Walikuwa na mkubwa, dakika mbili tu zilitosha kuweza kuacha wakiwa vifua wazi. Waligeuzana geuzana hapo akabadilishana tu mate muda wote huku akiwa anapambana kuvuana suruali zao. Jedi ambaye kwake haikuwa miezi 6 bali ilikuwa ni miaka, kila alipokuwa anaguswa alisimka balaa. Yaani alikuwa ni kama anafanya kwa mara ya kwanza. Ulimi wa Jason ulipokuwa unapita kwenye shingo yake alikuwa anasisimka kweli kweli. Mapema sana alijikuta tayari ameshaanza kurowesha kufuli. Moyo wake ambao alijiapiza kabisa hautakuja kuruhusu hichi kitu kwa mwanaume huyu ulimsaliti bila yeye mwenyewe kujua. Joto la mapenzi kwa wawili hao lilikuwa limepanda na kufikia kiwango sasa cha kuweza kusaganisha sehemu zao za siri. Kwa ndizo imetokea hospitali, hebu naomba muje hapa tuongee. Zuberi alikuwa baada ya kukuta mlango uko wazi na watu hawakujua hata kama kuna mtu alikuwa anawatazama wakati wakitaka kwenda kuanza mechi. Jeda alikuwa amesharegea. Jason aliposikia matatizo akili yake yote ikahama na inahamia kwenye kulitatua tatizo hilo. Jedi alisonya msonyo mkali sana. Alikasirika hasira ambazo hakujua amkasirikie nani. Zuberi na Jason walikuwa wameshaenda sebleni.
Jedi alinyanyua kivivu sana na kuvaa t-shirt yake ya mazoezi ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya jeshi la polisi la Tanzania. Alitoka akaenda chooni kujisafisha na kubadili kufuri lake. Bado alikuwa na sonya huku akiwa anatukana. Mchezo ulikuwa ni kama vile haupendi hivi, lakini kukatishwa akiwa ndani ya dimba tena mchezo ukiwa unaelekea kuanza kulimkera sana. Aliweka sawa nywele zake kisha alitoka mpaka sebuleni akiwa amevaa tracksuit na ile t-shirt. Kwa hiyo wanasema kwamba amechomwa na mkasi kwenye kolomeo then akamweka kwenye jaba. Aliuliza Jason huku akiwa anajifanya kushangaa kifo cha nesi mmoja pale hospitali alipolazwa Dr. Akumbukwe. Jed alifika na kuuliza walikuwa wanajadili nini. Aliambiwa kitu kilichokuwa kinajadiliwa na kisha alikaa chini kuona Jason ataamua nini kwa mara ya kwanza. Wagonjwa wote wawili wameondoka? Aliuliza tena Jason huku akiwa anafungua tena tablet yake na kuitazama picha ya dada ambaye alikuwa amechomwa na mkasi shingoni. Ndio. Kwa walivyotazama CCTV kamera wanadai kwamba wagonjwa walitolewa saa moja kabla ya tukio hili la nesi huyu hapa kufa kutokea. Hiyo ina maana matukio haya mawili yamefanyika na watu wawili ambao wote walikuwa na nia moja ya kuweza kuwachukua wagonjwa, ila mmoja aliwahi kabla ya mwenzake. Yule mwingine bila kujua kaingia kichwa kichwa tu sababu ya kumua huyu nesi. Nadhani kwamba alimshtukia na kumuona haendani kabisa na mazingira ya hospitali. We don't have time, we need to do something in order to know where we can start. Akimaanisha kwamba hatuna muda, tunataka kufanya kitu jioni hapa kuanzia. Jason aliinuka na kuingia ndani. Baada tu ya dakika 5 alitoka akiwa amevaa koti jeusi na miwani yake ya macho. Zuberi na Jedi walikuwa tayari kwa kazi. Walitoka na kuingia kwenye gari, safari ya kwenda hospitali ilianza. Jason aliendesha gari kwa kasi sana na kupiga kona za mitaa hiyo akiwa anajiamini kabisa. Aliishi hapo kabla jana Tanzania kuanza kazi ya kumtafuta ombaomba. Walifika hospitali na haraka sana waliingia ndani ya hospitali hiyo. Walijikuta wakiwa wanashangaa tu kukuta walinzi wa Ikulu. This is impossible. Wamewezaje kabisa kuiba wagonjwa kwenye vyumba ambavyo vilikuwa vinalindwa na walinzi wa Ikulu? Jason alimuuliza Jedi ambaye alikuwa yuko busy kuwatazama walinzi hao ambao walijifanya wako makini kwenye mlango huo. Jason alitazama dustbin lililokuwa liko karibu na mlango huo, aliona anaweza kugundua kitu. Alisogea na kufunua, alikuta makopo mawili ya soda za kopo za Coca-Cola. Walinzi walimtazama kwa umakini mkubwa. Alichokifanya alitabasamu tu na kuwapungia mkono. Alitoa wallet na kitambaa chake akaweka kwenye dustbin hiyo. Aligeuka na kutaka kuondoka, mlinzi mmoja akamkimbilia na kumshika mkono. Hey, hebu katoa ulichokiweka mle, sikuamini kabisa wewe. Aliambiwa Jason huku akiwa anavutwa. Alijifanya mnyonge, alienda kuchukua wallet na kitambaa chake pamoja na kopo moja la soda ya Coca-Cola. Alinusa tu na kisha akarudisha kwenye dustbin hilo. Aliondoka pamoja na watu wake wakaelekea mochwari kwenda kutazama mwili wa yule nesi. Pesa iliongea. Jason alitoa $100 za Kimarekani na kumkabidhi mlinzi wa mochwari ambaye aliwafungulia na wakaingia kutazama mwili wa nesi huyo. Wengine walibaki kutazama tu bila kujua Jason alikuwa anatazama nini kwenye mwili wa dada huyo. Alitoa spray ndogo hivi mfano wa feni na kupulizia kwenye sehemu ambayo alihisi kabisa mtu huyo alikuwa ameshika wakati kitendo hicho cha kumuua kinafanyika. Aliweza kuona alama za mikono midogo sana ya mwanamke kwenye shingo ya nesi huyo. Alitabasamu baada ya kuona hicho kitu. Vipi, mbona tabasamu? Aliuliza Jedi ambaye alikuwa ameingiwa na uoga wa kukaa ndani ya mochwari hiyo na muda wote alikuwa ameshikilia koti la Jason. Huyu mtoto namjua na nilikutana naye alipokuwa anafanya mauaji kama haya huko nyuma. Nilitaka kumuua lakini Dr. Akumbuka alinizuia. Nilimwacha lakini nilimpa onyo kwamba asirudie tena kufanya kitu kama hichi hapa. Sijui ni shetani gani ambaye amemkumba mpaka akawa anataka kumfuata Dr. Akumbuka hospitali akijifanya kama yule ni nesi feki. Ni nani huyo mtoto? Mtoto wa mwisho wa rais, anaitwa Ana. Akimtazama anaonekana binadamu kwa umbo la nje, lakini ana roho katili sana. Babake pia anajua kama mtoto wake amewahi kuua watu kwa mikono yake, lakini alimwacha tu kama unavyojua kwamba damu nzito kuliko maji. Ah, nilijua tu. Na ndio maana nilitaka kumuua. Huyo anataka sana kumuua Dr. Akumbuka kuwa inasemekana anaijua siri ya kwamba alikuwa anashirikiana na Bwana Magodoro kwenye kujiteka. Hivyo anataka kumuua kwa kuwa anajua kabisa Dr. Akumbukwe ni mtu wa karibu kabisa na rais. Anataka kumuua ili taarifa zisije kafika kwa babake. Okay, twendeni. Kazi haijaisha bado. Tunatakiwa kujua mtu ambaye alimuwahi alikuwa ni nani na aliondoka na ambulance hospitali hii hapa. Ina maana kwamba alikula mchongo na dereva wa ile pale ambulance.
Du, hicho ni kichwa ni kompyuta kaka, upumziki. Dereva wa hiyo ambulance anakaa 60-66 na Kwena Street. Tukapumzika nyumbani. Huyo hapa tutampata saa 6 usiku akitoka kwenye kula pombe zake huko. Waliondoka na kurudi nyumbani. Mchana wote Jason alikuwa busy kwenye laptop yake. Matukio mengi sana yalikuwa yamepita na sasa alikuwa anayapitia. Tukio ambalo lilimshangaza zaidi ni kujitokeza kwa ombaomba wawili katika kipindi hicho ambacho alikuwa yupo kitandani akipambania kifo. Sio wewe tu, bali hata sisi tulishangaa sana. Ila rafiki yangu wa karibu kabisa aliniambia kwamba yule mtu wa mwanzo kabisa aliyefanya vile ili kupata umaarufu tu, maana alikuwa anataka tu kugombea ngazi fulani vya uongozi. Zuberi aliongea akiwa anasafisha bunduki yake ya masafa marefu. Jason alimtazama Zuberi kisha alicheka kwa sauti kubwa sana. Unacheka nini jamaa? Zuberi, wewe umewahi kufanya kazi ambazo gharama yake ni kifo? Ndio, nimewahi kabisa, na sio mara moja, ni mara nyingi tu najua. So, kwa nini unaambiwa kwamba habari mbovu kama hiyo alafu naikubali? Mimi sijaona ubovu wake, sinasikia tu jamaa aliweka wazi kila kitu tu alichokuwa amekifanya na vielelezo vilikuwa viko wazi kabisa, kila kitu. Na akahukumiwa kwenda jela maisha yake yote. Still bado Zuberi, hivi unamjua huyo mtu ambaye Tanzania inaamini alikata tamaa na kujitangaza namna ile? Brother, alifanya kazi ya kuombaomba tu mitaani kwa miaka 15. What? Yeah, miaka 15 akisubiri watu watatu wapite kwenye kile kitengo nyeti ndo akaja kupata kile alichokuwa anakitaka. Niambie leo hii miaka 15 ya kulala kwenye daraja tu la SALENDA, leo hii eti aje akajikabidhisha namna ile? Aise, ngumu sana eh? Yeah. Nadhani vile idara ya usalama wa taifa imekaa chini kwa muda bila hata kuweza kujishughulisha. Sasa nikirudi pale naanza na mmoja baada ya mwingine. Na kuaminia genius mwenyewe. Muda wote huo jamaa wanapiga story na kujadili mambo mbalimbali. Jedi alikuwa zake chumbani. Muda wa kwenda kwenye kazi ulifika na Jedi alikuwa anakoroma tu kwenye usingizi. Achana naye, tunaweza kwenda si wawili. Jason alimwambia Zuberi na kumshika mkono, aliingia kwenye gari na kuondoka. Muda ulikuwa umeenda sana. Walienda huko kwenye mitaa ambapo alikuwa anapatikana dereva wa ile ambulance. Walikaa kumsubiri pembeni ya barabara baada tu ya kuona nyumbani kwake bado taa ilikuwa inawaka na mlango ulikuwa umeachwa wazi kidogo. Hii hapa iliashiria baba wa familia alikuwa bado hajafika. Jason, kuna kitu kinanichanganya ujue. Aliongea Zuberi huku akipiga konyagi ndogo. Hicho ndicho kilikuwa kinywaji chake siku zote. Zuberi na konyagi walikuwa ni wapenzi wa siku nyingi sana, na mapenzi yao yalikuwa ya siku nyingi, hivyo walipendana mno. Nini kinakuchanganya kwangu? Huo mwili wako brother. Yaani umekaa kitandani miezi yote lakini bado umejikata balaa yani. Hebu achana na huo mwili. Jamaa amekuja hapa, hebu jiandae, nitamuuliza maswali kadhaa. Akikutajia tu huyo mtu alipo, tunaenda muda huu huu yani. Jason aliamka na kwenda kumfuata dereva huyo ambaye alikuwa anakuja akiumbayumba tu. Kabla hajamfikia alihisi kitu. Alizunguka kwa kasi sana huku akiwa anatanua koti lake tu la suti kwa ajili ya kujikinga na baridi. Visu viwili vidogo vilinasa kwenye koti lake, kisha walitokea vijana wawili kwenye kichaka kidogo hivi kilichokuwa pembeni ya barabara hiyo. Walikuwa wa kawaida sana, ila walikuja na kusimama mbele ya yule dereva ambaye alikuwa amelewa anayumba tu kinoma kwa pombe alizokuwa amekunywa. Dharau zenu mjini hizo. Umeona kabisa kwamba naendesha gari la wagonjwa, basi ukajua kabisa kwamba unaweza kunivizia tu nikabe. Ila akili yako, dereva gani wa gari la wagonjwa anaishi mtaa mmoja na mawaziri? Nyumba kubwa, magari ya kisasa. Haya mbwangu hao hapo. Uchague wewe kukimbia au upigwe mpaka ujue hii hapa dunia sio yako. Aliongea dereva huyo akipepesuka na kurudi nyuma hatua chache, kisha alikaa chini kabisa na kupiga makofi kwa vijana wake wawili ambao alitaka wamfundishe adabu Jason. Nchini Zimbabwe tofauti na nchini kwetu. Zimbabwe asilimia kubwa ya vijana waga wanajifunza kupigana kwenye mitaa yao. Hivyo kwa wenzetu ukizuka ugomvi tu basi unapigwa mkono mmoja balaa. Sio huku kwetu tunashindana nguvu eti badala ya kupigana ngumi bwana. Jason alitazama vijana hao kisha akatikisa kichwa kuashiria kusikitishwa sana na vijana hao kutaka kuizuia njia yake. Walijipanga kumkabili, wakawa wanamsubiri tu aseme tu aone kitakachoweza kumtokea. Jason hakutaka kabisa kupigana nao vijana. Najua kama mnajiamini kwamba mnaweza kabisa kupigana, ila ninachokiona kwenu ni shida na tabu zilizokuwa zimejaa kwenye macho yenu. Sidhani kama nitajisikia vizuri kama leo hii nitaweza kuwavunja mguu au nikakutegua au afu na kesho Utakaa nyumbani tukiuguza huo mguu na usiende town kutafuta tonge. Naomba mniache niongee na bosi wenu tu kwa amani kabisa, kwani sina ubaya kabisa, sina bala kumfanyia. Nadhani nimeongea vizuri kabisa, mtakuwa mmenielewa. Jason aliwaambia vijana wao ambao walibaki vile vile. Walimtazama kisha walicheka. Walikuja kwa mfumo wa zigizaga, wakaruka mateke ya nguvu. Mmoja alipiga kwenye shingo upande wa kulia na mwingine akapiga kwenye kifua. Wote wawili walidunda na mwanaume hakutikisika hata kidogo. Waliposimama hawakuamini kama lile pigo halijaweza kabisa kumtikisa mtu huyo. Dereva alishuhudia kile kitu na pombe zote zilimuisha, hakuamini kile alichokuwa anakiona. Zuberi alikuwa anakunywa konyagi yake tu, lakini alipoona hilo tukio hata lile wenge alilokuwa nalo likamuisha kabisa. Huyu Jason ni mtu au jini? Ana stamina kiasi gani yani mpaka eti ameweza kusimama baada ya yale mateke? Zuberi alijiuliza huku akiwa anasogea eneo la tukio kwa hatua za uoga mno kidogo. Ghafla akarudi nyuma kwa kile alichokiona Jason kafanya. Kijana mmoja baada ya yale mateke waliokuwa wameruka kudunda alikimbia zake na kumwacha mmoja ambaye alijifanya mbishi. Alikuja kwa kasi akarusha ngumi mbili za nguvu zote zilikwepa, akawa amepiga hewa. Jason alikuwa na macho mepesi sana. Hii hapa ni kutokana na kuiva kwenye mapigano. Aliona kijana amesimama vibaya, akaruka sarakasi kwenda juu, kisha huko huko alifyatuka na kurudi akiwa na teke zito ambalo alifanya kama vile anataka kumpiga kifuani. Kijana huyo haraka sana aliweka mikono kulikinga hilo teke. Kumbe ilikuwa danganya toto na mtoto alidanganyika kweli. Jason alidhamiria paja la mguu uliokuwa umewekwa mbele kama gadi yake. Teke la Jason lishuka moja kwa moja kwenye paja la kijana huyo na alivunja mfupa huo akaenda nao mpaka chini kabisa, ukawa umetokeza kwenye nyama za paja za nyuma huko. Alipiga kelele nyingi sana kuonesha ni maumivu makali alikuwa anayapata baada tu ya kuvunjwa eneo hilo. Dereva alipoona ile damu alijikuta anaanza kutapika. Alishajisahau kabisa kama alikuwa amelewa, akataka kusimama na kukimbia. Alijikuta ameteleza na kudondoka chini. Alipotaka kunyanyuka alishangaa kanyanyuka kwa wepesi sana. Lakini kofi zito lililokuwa limetua kwenye uso wake lilikata pombe yote na sasa akili kama imerudi kwenye kichwa chake sasa. Naomba sana usiniue, nitakupa chochote unachotaka, naomba usiniue, naomba. Dereva alipiga kelele sana huku akilia, tayari mkojo ulikuwa umeshamtoka. Kuwa mikononi mwa Jason sio kitu kidogo. Watu waliomshuhudia akivunja hata mifupa walikuwa wanamuogopa sana. Hata harufu ya perfume aliyokuwa anatiwa alikuwa anaiogopa watu. Okay, niambie ni nani ambaye aliwachukua wale wagonjwa pale hospitali? Hospitali wapi wapi? Wagonjwa wapi tena? Unataka kutembea kwa miguu yako au kwa basikeli ya vilema? No. Ni Amerida. Amerida ndo ambaye aliwachukua tu baada ya kunitishia kifo. Ni nani huyo Amerida? Mmiliki wa Promise Bar pale katikati ya mji. Aliniambia kwamba nisipomwachia ambulance basi ataniua. Sikuwa na jinsi tu kaka, inibidi tu nimpe tu. Ana bastola yule. Walinzi wake pale bar wana mpaka bunduki wale. Okay, iko wapi hiyo bar? Dereva hakutaka tena kuelezea. Alikuwa tayari mpaka kuwapeleka kule ilipo hiyo bar. Yule kijana pale chini tayari alikuwa tayari ameshapoteza fahamu na maumivu yalikuwa ni makali mno. Alivunjwa sehemu mbaya ambayo mtu yoyote yule asingeweza kabisa kutembea. Walimwacha wakaingia kwenye gari na kwenda huko Promise Bar. Show ya Jason waga ilali, yani leo Amerida shughuli ipo kwake. Kashaambiwa kwamba walinzi wa baa hiyo pia wana bunduki mpaka. Alafu Amerida mwenyewe ana bastola, alafu mama anakuambia twende nipeleke huko huko. Varangati lake lilikuwaje? Sehemu ya 8, msimu wa kwanza wa simulizi Omba Omba Daraja la Salenda. Tukutane huko na kujuza mengi. Jedi bwana na hasira, afu amemwacha amelala. Afu anataka kumalizia show na mshikaji wake, afu amemwacha kule. Kilichoendelea tukutane sehemu ya 8. Ukiingia na SMX hapo unaipata sasa hivi mpaka sehemu ya 8. Ukija kule WhatsApp 0677062012 pia unaipata simulizi mpaka mwisho msimu wa kwanza, na unapata msimu wa pili tu kwa sababu simulizi inaisha katika msimu wa pili. Ama vipi? Poa. Na kukumbusha SMX Media ni channel yetu mpya kabisa hiyo. Hakikisha umesubscribe na pia check kule video mbalimbali ambazo tumeshaziweka tayari kule ndani ya SMX Media. Kama nilikwambia kuna historia ya Mwana Marundi, lakini pia kuna historia ya dogo ambaye alinyongwa kana miaka 14 tu. Alinyongwa na wazungu, lakini swali ni kwamba alifanya makosa gani mpaka kanyongwa ile dogo? Alifanya makosa gani? Anaitwa George Stini. George Stini. Hebu tafuta kwamba dogo aliyenyongwa akiwa na miaka 14 tu. Alinyongwa kwa kesi. Unaipata pale ndani ya SMX Media. Ni historia hiyo.
Basi hayo na mengine mengi tutayapata huko ndani, lakini pia tukutane katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Omba Omba wa daraja la Salenda.